Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika mwezi wa Shaabani, kesho kutwa tumebaki siku chache sana tuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe kwa salama na amani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhan. Watukufu wa Kiislamu, Ramadhani yote siku 30 katika mwezi wa Ramadhani, ukiachilia mbali salatu tarawih, ukiachilia mbali swala tano, ukiachilia mbali salatu witri, ukiacha mbali salatu za qiyamu laili na tahajjudi, kuna swala ambazo unatakiwa uziswali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swala hizi watu wengi hawazijui. Sasa mimi leo nakupa madini ya kutosha, ni swala gani ambazo unatakiwa uziswali kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mosi kuna swala yake, Ramadhani ya pili kuna swala yake, Ramadhani ya tatu kuna swala yake, Ramadhani ya nne kuna swala yake, Ramadhani ya tano kuna swala yake, mpaka mwezi mzima wa Ramadhani. Kila siku kunakuwa na swala yake na kunakuwa na dua zake. Sasa inshallah, hakikisha unafuatilia vipindi hivi na darasa hizi mwanzo mwisho, ili upate kujua swala kila moja katika mwezi wa Ramadhani. Kila siku kunakuwa na swala yake, Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 30. Kwa inshallah leo nitakusomesha swala ambayo unatakiwa uiswali Ramadhani ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swala hii utaiswali wakati wowote, haina maana kwamba uiswali lazima usiku, hapana. Wakati wowote ule utakaojisikia kuswali swala hii utaiswali. Kwa inshallah Ramadhani nzima, kila siku, Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya mwisho, kila siku kunakuwa na swala yake na kunakuwa na dua yake ambayo unatakiwa wewe ndugu yangu Muislamu uiswali. Kuna kuomba niazie masikio yako ya nyoyo kabla masikio yako ya kawaida kwa umakini sana, ili upate kuelewa ni swala gani ambazo unatakiwa uziswali kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa swala ya Ramadhani ya kwanza, Ramadhani ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile mwezi mosi Ramadhani, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, lakini nazungumzia Ramadhani ya kwanza, unatakiwa uiswali swala hii. Tuko pamoja? Anasema al-lailatul ula min shahri Ramadhan, usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yusalli ashra rak'atin, utaswali rakaa 10. Narudia tena, usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uswali rakaa 10. Yaqra'u fi kulli rak'atin bi ummi alqur'ani marra, katika rakaa 10 hizo kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja, wa suratu inna anzalnahu marrataini, na utasoma inna anzalnahu mara mbili, wa qul huwallahu ahad marrataini, na qul huwallahu ahad utasoma mara mbili. Narudia tena, kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja, inna anzalnahu mara mbili, na qul huwallahu ahad mara mbili. Tuko pamoja? Utaiswali vipi swala hii? Swala hii usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utaswali rakaa 10. Rakaa hizi utanuia hivi, manake utaswali rakaa mbili mbili, utatoa salamu. Kila rakaa mbili utaswali utatoa salamu, utaswali rakaa mbili utatoa salamu mpaka zitimie zote rakaa 10. Na kila baada ya rakaa mbili utanuia tena, kama vile salatu tarawih, utaswali rakaa mbili mbili mpaka zitimie rakaa 10. Kunuia kwake utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatun lailatul ula min shahri Ramadhan. Narudia tena, nawaitu usalli rakaataini salatun lailatul ula min shahri Ramadhan. Ukishatia nia hiyo, sasa unaswali kama kawaida. Raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na inna anzalnahu fi lailatul qadri mara mbili na qul huwallahu ahadi mara mbili kila rakaa. Kwa rakaa zote 10 utasoma sura hizi hizi tu. Raka ya kwanza utasoma sura hizi, raka ya pili utasoma sura hizi, utatoa salamu. Unaweka raka ya tatu utasoma sura hizi, raka ya nne utasoma sura hizi hizi mpaka raka zote 10. Kwa utanuia nawaitu usalli rak'ataini salatun lailatul ula min shahri Ramadhan. Raka ya kwanza, raka ya pili mpaka raka ya mwisho utasoma sura hizi hizi zote. Alhamdu mara moja, inna anzalnahu mara mbili, qul huwallahu ahad mara mbili katika kila rakaa.